Mtazamaji, haya ni maeneo ya Buhororo kama unatokea mjini, lakini huku kama unaelekea boda ya Burundi. Hii ndio hali halisi ya barabara, ina mashimo kama hivi, na kazi yetu sisi ni kuwakumbusha wahusika waweze kufika huku na kujionea hali halisi. Twende basi tukakuoneshe huku mbele hali ilivyo. Hapa tuko na mwenyeji wa eneo hili aweze kuzungumza labda kwa upande wake yeye hili shimo analifurahia au anazungumzaje? Brother, habari?
Safi, kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Selemani Silvester, mkazi wa Muhweza.
Selemani, mkazi wa Muhweza. Hili shimo liko hapa kwa muda gani?
Hili shimo na kama miezi mitatu.
Kama miezi mitatu. Na pengine kuna usumbufu wote ambao unajitokeza kutokana na shimo hilo?
Usumbufu upo, magari yakipita yakigonga kwenye hili shimo, yani kidogo tu inataka kuanguka.
Kuna ajali yoyote ambayo uliwahi kuishuhudia hapa?
Kwa kweli ajali sijawahi kuiona, haijawahi kutokea, lakini jana hiyo kidogo ajali itokee.
Jana kidogo ajali itokee kwa sababu ya hili shimo.
Ndiyo, kwa sababu ya hili shimo.
Sasa wewe una ujumbe gani kwa wahusika ambao wanaona na barabara hii?
Kwa kweli kuangalia, labda serikali izidi kuangalia hili shimo, kama ni utafutiji waweze kufanyeje kuliziba hili shimo kusudi magari yawe yanapita salama.
Magari yawe yanapita salama.
Ndiyo, asante.
Kushukuru sana. Tumekwambia kwamba sisi kazi yetu ni kuwakumbusha wahusika, na hapa tulipo ni katika kijiji cha Murugarama. Ni barabara hii ya kutoka Ngara kuelekea boda ya Burundi, na hali iko hivi kama ambavyo unaona, lakini niko na mwenyeji wa eneo hili atatuambia labda eneo hili yeye analifahamu vipi na hali kama hii labda inawaathiri vipi watumiaji wa barabara hii. Habari, unaitwa nani?
Nzuri. Alfonsina Simon.
Mkazi wa hapa hapa Murugarama,
Wa hapa Murugarama, eneo hili hili.
eneo hili tulipo. Hebu unaweza ukapazungumziaje hapa na pengine athari gani wanazipata watumiaji wa barabara ya hapa na nyinyi wenyeji pia wa hapa?
Yaani hapa ninavyoona mimi, tatizo la barabara hii labda wakwangua kutoka kule njia panda kuelekea karibu na njia panda ya kule chini.
Njia panda ya Mabawe na njia panda ya Rulenge.
Labda wakikwangua yani lami yote nzima nzima kabisa wakaweka nyingine mpya, labda panaweza pakawa pazuri, labda nikisema
Hivi mara ngapi umekuwa ukishuhudia labda pakirekebishwa hapa? Na mimi nimepita mara kadhaa, karibia kila mwaka huwa naona kama panatengenezwa. Sijui labda ni mawazo yangu.
yani kila mara, kila niseme kila baada ya miezi mitatu,
Sio kila mwaka.
sio kila mwaka. Kwa mwaka hamna.
Mimi nilijua labda kila mwaka.
Kwa mwaka wanatengeneza kama mara tatu au mara nne.
Okay. Kwa nini kifanyike sasa ili wakazi wa hapa labda pengine kuna ajali ambazo huwa zinatokea hapa?
Na ajali zinatokea kila mara.
Ajali. Labda ajali za kugonga mtu au gari zinaanguka
Gari zinaanguka na kugongwa na gongwa hapa hapa.
hapa hapa. Na umewahi kushuhudia kabisa ukiwa unaona kwa macho yako?
Mimi mwenyewe kwa macho yangu, na kuna kipindi walikuwa wanatengeneza pale chini, gari lilitoka kule, watengenezaji mmoja alikufa, kama mmoja au wawili.
Mtengenezaji waligongwa na gari.
Gari lilitoka kule chini, yule mmoja alikuwa anachota lami kutoka kwenye gari ili wamwage hapa chini. Kwa hiyo mmoja ndo akafa hapo hapo.
Hao wanakuwa ni wale sa wageni wa barabara, hawaijui kama ni korofi hapa. Mimi nikushukuru sana lakini labda una kipi cha kuiambia serikali au wahusika wa barabara hii?
Serikali labda iangalie kwa macho, sijui niseme mawili, wapatengeneze vizuri ili hizi ajali zisiendelee kutokea. Magari huwa yanaanguka anguka. Kuna kipindi ilitoka huko juu inakuja moja kwa moja hapo, walikufa kama watu watatu hapo chini hapo hapa hapa, sijui walikuwa watatu karibia saba.
Hapa hapa.
Mimi sikuwepo siku hiyo, sikuwepo, ila walikuwa kama saba hivyo.
Ukuwepo. Nikushukuru sana.
Oh, kipindi kingine mmoja aligongewa hapo, mwingine pale chini, yani wa humu humu wakafa humu, wamekufa kama watu watano hivi.
Watu watano ambao umewashuhudia wa hapa, achana na wale wapita njia.
Wa hapa hapa nimewaona kwa macho wale wapita njia, yani siwezi nikahesabu, ila niliowaona kabisa ni hao kama watano.
Nikushukuru sana.
Asante.
Okay, mtazamaji wa Simamia TV, kama tulivyokuambia kwamba sisi kazi yetu ni kuwakumbusha wahusika kuhusiana na barabara hii hapa, na eneo hili ni kijiji cha Murugarama au kwa wenyeji wanaita katikati ya njia panda ya kwenda Mabawe ama njia panda ya kwenda Rulenge.
Kutokea hapa mimi ni Anko Jina, nyuma ya kamera alikuwa Mwafrika akihakikisha kwamba taarifa hizi zinawafikia wahusika. Kama hawafikagi huku, basi wajue hali iliyopo na waweze kulifanyia kazi ili kuepusha ajali zisizokuwa na ulazima.